Nipige picha moja hapa.
Leta nikupiga lakini usinizoee.
Wewe nipige picha, acha mambo mengi.
Haya, nimepiga.
Leta niione. Ah, ziko sawa.
Acha nipitie hapa. Wewe pitie hapo. Tuone nani atafika mbele wa kwanza.
Pitia nyuma yangu tuende, acha utoto.
Hapa kuna nuka aje?
Ah, kumbe pia wewe umesikia, nimedhani mimi peke yangu.
Bro, umenyama.
Hapo mahali hapa ananuka hivyo.
Yaani unaniambia nikuje nyuma yako? Ndio uninyambie.
Wa.
Mali safi TikTok. Huyu lazima niongeleshe na venye nimekaa single for so long.
Hello msichana, nipende tu.
Nikupende kwani kuna nini?
Nje buda.
Sikutaki.
Najua uko na mtu lakini unaweza fanya uamuzi wako wa mwisho.
Siwezi acha boy wangu.
Niko single seriously. For my sake, unaweza acha boy wako nikujie.
Acha niende nifikirie kwanza.
Tena kufikiria, mbona unafikiria slow kama kuku? Huwezi fanya uamuzi wa haraka haraka saa hii.
Hata umeniboss sikutaki.
Kama hutaki kuolewa tusema.
Mbona mademu hawanipendi? Kwani shida ni nini?
Game over.
Charity begins at home.
Okay.
But she ends up in Malaysia and Singapore. We'll talk later.
What are you talking about? I thought charity begins at home is just a phrase.
No, Charity is my neighbor's daughter.
Continue. What about her?
She used to date Kenyan boys.
What about it?
She then found a boyfriend in Malaysia. Then another one in Singapore. She traveled to meet them one by one.
So?
That means that charity begins at home. Then she ends up in the world.
That's true. You are a genius.
Yeah.
Hello.
Nao matajiri walifanya aje ndo wakafanikiwa?
Unajua hao walijituma tu vile inafaa. Unapata mzee alikuwa anafanya tu hata mjengo. Kidogo kidogo akafungua business, akainvest. Akagrow. Unapata akabuy assets tu kama shamba.
Ukweli ni kama hivyo ndo venye walifanya.
Wewe ukipata chance ya wera, niite tuende hadi tuomoke.
Hivyo bro, kusaidiana hadi tuomoke.
Mi kama sasa huwa anasema nikipata tu milioni 2 nanunua lori mbili za kubeba mchanga.
Kwani zinaleta pesa sana?
Tena unauliza, hiyo biz iko na do. Imagine lori moja nakuletea kama 30K daily.
Mama yangu.
Na kweli uko na business ideas mingi.
Akili bro, ni pesa tu ndo sijawahi shika vizuri.
Nitakuwa nakujia kwako advice za kuomoka. We naona utakuja kuwa tajiri mkubwa.
Tomorrow.
Oya Sam, amka. Hautaki wera ya mjei bro?
What? Hii saa 12. Nienda wapi na hii baridi?
Ai, kwani hautaki kuomoka?
I wonder.
Kuomoka ni wewe. Baba, huku Nairobi tunapata pesa lakini wasichana bana bagana. Hata ilikuwa ni kutumia 500 lakini nikaenda huko kwa Inange wasichana wa kununua. Baba, ngoja tu kidogo, kuna mamali hapa zinakuja.
My lord.
Ai, atanirudi nyumbani nitaharibikia Nairobi, acha upuzi ba. Hello warembo, mnatembea kama mazebra.
We, ebu sikia huyu kijana.
Connecting, connecting.
Uko na shingo kweli?
Mbona?
Tunawamezea.
We.
Mama zenu ni wapishi ama?
Mbona?
Juu mmeiva.
Ah, that is a miracle.
Alafu mnakaa tu matunda yameiva.
Mbona?
Juu nikiwaangalia tu na Feel kwa kula. Allow me muwe wangu.
Huyu mbuzi ni funny.
Okay.
Na hizi mistari zote unatoanga wapi hata usijue boys wengine? Wananga mistari hata zebra inawashinda.
Mimi ni mistari lionea. Na sio mistari tu. Hata kitandani huwa nawakilisha vizuri.
Oh my, hope tudanganyi. Unasema unajua kutingiza kiuno.
Si ndio?
Mama yangu.
Nataka nipige hii simu chini. Ipasuke. Alafu niichukue. Ndio niitupe kwa barabara, ikanyagwe na magari huko kwa highway.
Mbona kwani ina hang?
I wonder.
Hapana. Iko na muhimu gani bila namba zenu?
Leta tukaekee namba.
Twendeni kwangu.
Kwani kuna nini huko?
Twendeni muone kitanda ya ghorofa.
Kitanda ya ghorofa.
Ndio, pia kuna balbu ina change colors.
Twende.
Twende.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana soko.
Hey, na kudiglo Morio. Unajua mimi sina rada ya hiyo uradi.
Ah, Mgenje, umesikia Sam Okaz ametoka Nairobi?
Hata ametoka Nairobi?
Si ndio?
Mimi sina habari yoyote.
Ukienda sahi kwao utampata.
Si twende tumuone, nimemiss kumuona.
Twende. Najua sasa ameunda pesa, atatutolea fomu.
Twende tumchoche, atupee pesa, tupige ugali gorogoro mbili.
Twende, najua atakubali na venye anapenda kukula.
Sam,
Huyo njenje uwezani na yeye.
Sam, uko wapi?
Continue.
Mnaona tu niko ndithni na bado mnauliza niko wapi?
Si ukaa minje tukuone bana, tumekumiss.
Ai, na kama njei kufanya nini? Nyinyi ni aga nini?
Una behave aje? Si ukam tuongee kidogo.
Okay.
Mgeto siku zombo.
Sam, watu hujakaa Nairobi miezi 2. Ushajifanya unajua sheng.
I wonder.
We ni mrazi nini?
Mrazi ndo vitu gani tena?
Tena niwafunze sheng.
Acha kujifanya, ongea vizuri, tuko na fomu.
Hata huna aibu. Tena umeweka sura mkundu. Unaniambia ati niongee vizuri.
Unaongea vitu gani? Tutakupiga viboko.
Atunipige viboko. Wewe naweza kukeni kama mdiki wangu.
Mdiki ndo nini sasa?
Semeni mnataka aje?
Tunataka tuende tupike ugali gorogoro mbili na hatuna pesa.
Sasa mnataka niwasaidie aje?
Si umetoka Nairobi? Toa pesa, tununue mahindi tupike ugali, si tutatoa mboga na mafuta.
Kwani mnaniona aga zenu nini? Kwani mmesikia nachimba pesa Kanairo?
Sawa, mageni.
Kwani siku hizi jina langu imegeuka naitwa Mageni? Wanauza ngwai wapi huku mnipeleke tuvute?
Si hatutumiangi hizo vitu unasema.
Mnaniona shonde yenu nini? Ungejua ningekaa na jeshi yangu ya masukuma. Tukini vijana huku Moshadha hadi mshangae.
Vijana wa Nairobi hamna nguvu.
Aturudia, hatuna nini?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Difre. Nasikia venye vijana wa Moshadha wanabonga.
Continue.
Ati sisi vijana wa Nairobi hatuna nguvu.
Siku hizi Sam amechange. Kwani alifanywa nini huko Nairobi?
Wewe umesikia venye anaongea kweli? Ati naweza kugain kama mdigi wangu.
Pull up guys, tuko na msanii wetu hapa, tunajua kuna mazuri. Kwanza ambia mafans wewe ni nani na unafanya shughuli gani pale online?
Kwanza kabisa kwa majina ni Kufufule aka Mfiala. Mimi ni msanii wa R&B za Kiluya.
Mmesikia? Amejitambulisha vizuri sana. Sasa tunaenda kumuuliza maswali moja kwa moja. Stay tuned. Fufule, unaweza tuambia umewahi fanya au unafanyia advert kampuni gani?
Ya. Ya. Kuna kampuni ya Kunda Mutura ya umbwa kule Rongai Hao ndo niliwahi fanyia advert.
Hey, mtura ya umbwa. Kwani ulifanyaje advert?
Nilijirekodi nikipiga umbwa teke moja hapa kwa mdomo, ikazimia ikakufa. Si nilipost, ikatrend, ikaongeza customers wengi wa mutura.
Unamaanisha sasa watu wanakula mtura ya umbwa?
Si ndio?
Na ulilipwa pesa ngapi kufanya hiyo advert?
Si nilipewa tu ile 40 bob ya Kibaki, nikaongezewa ngozi ya umbwa.
Na ngozi ya umbwa unafanyia nini?
Sio ni mattress nalalia.
Ni sawa. Na kitu gani hukushtua au kushangaza kwa maisha yako?
Tulishtua siku moja nikitoka matembezi, nilipatana na chura kwa njia.
Kupatana na chura inakushtua aje?
Usikii nilikamata hiyo chura, nikaiweka kwa bag nilikuwa nayo, nikaenda nayo nyumbani. Kitu nishtua, hiyo chura ilikaa kwa bag wiki 2 na haikukufa na haikuwa na chakula.
Jesus.
Na huyu msanii wetu anafurahisha. Swali la mwisho
Likuje.
ni kitu gani hujiamini unaweza fanya bila kulemewa?
Yeah. Kupika ugali? Ai, siwezi lemewa.
Sijakuelewa hapo. Unaweza jieleza zaidi?
Namaanisha sijawahi pika ugali mbichi tangu nizaliwe. Nilianza kupika ugali nikiwa miezi 3.
Hayo ni maajabu.
Aha.
Tukimalizia, apart from usanii, ni nini ingine uko good at?
Mimi hutunga misemo pia.
Unaweza tuambia msemo wowote ambao wewe umetunga?
Ya, kuaibisha tajiri pia maskini.
Wa, jibu lake ni lipi?
Kunguni.
Wow.
Tafakari ya kufufule.
Hayo ni masaibu ya kufufule. Stay tuned and keep on following.
Game over.
Ah, mkoje majamaa?
Tuko poa na wewe?
Mi niko poa pia. Mnaenda wapi?
Ni maraundi tu, hatuna fomu.
Poa. Na mbona unapenda kunyoa nywele na wewe si mwanafunzi?
Sasa mimi ni mwalimu na lazima nikuwe role model kwa wanafunzi wangu. Siwezi acha nywele.
Ah, kwani unafunza?
Kwani wewe hujui ni mwalimu wa Talent Shine?
Oh, na si wewe unalipwa vizuri. Walimu kuwa na pesa.
Unajua
Sasa 5K ni pesa.
Ala, unalipwa 5000.
Unajua hiyo kazi ni ya kunishikilia tu.
Ai, lakini hiyo shule hawakufanyi poa. Inafaa hata kama ni pesa ya chini upewe 10K.
Nilimwambia aache hiyo kazi, hasikii.
Wa, umenishangaza sana. 85K na vile private school ukuwa na pesa. Siwache niende, tutaongea. Lakini wewe heri uache hiyo kazi ya ualimu hata uende mjengo. Hello.
Na mbona umeboeka?
Wewe ni fala sana.
Kwa nini?
Tena unauliza kwa nini? Yaani venye nilikwambia mshahara nalipwa, nikutangazia tu kila mtu.
Mbona unaibika watu wakijua mshahara yako?
Wewe stori zako nitaanza kukataa tu.
Unanyanyaswa na hutaki kuambiwa ukweli.
Wewe ndio unafanya kazi ama mimi? Fala wewe.
Mama yangu.
Nitakuchanua hadi lini msee? Tupige mjei iko na pesa.
Game over.
Sam, can you loan me 2,000?
Yeah? I don't have money.
But I saw you with 10,000 this morning.
My money has important plans.
Then we will no longer be friends unless you loan me.
I don't care losing friends. I lose spams every week. My own kids, my family. I really miss them. Yesu alikuwa muhindi. Ukiwa unateseka na unataka utajiri, kujia nyota.
Tunacheka na huyu pastor anagawa utajiri.
Utajiri gani? Na pasta kama shida ya kugawa utajiri.
Yesu nipeleke juu kwa Baba. Kama unataka kununua gari mwaka, kujia nyota.
Na amesisitiza na kupeana nyota sana. Anakuwa anasema ukweli.
Situmfuate, tuone atatuambia nini.
Lakini pia naogopa tusiende na tutoe sacrifice.
Hata kitutoa kafara, hatuna kitu ya kupoteza. Si hatuna watoto, si hatuna mali, si hatuna umuhimu kwa hii dunia.
Yesu nipeleke juu kwa Baba.
Sawa, twende na kitu ikitokea uende na kuangushia lawama.
Ni sawa tuende.
Kama unataka utajiri kujia nyota. Maana neno la Mungu linasema Pastor!
Pastor!
Nyota watapewa.
Pastor!
Semeni mnataka aje?
Umesikia unapeana nyota ya utajiri.
Ni ukweli napeana. Kwanza mniambie majina yenu.
Yaani usimwambie unaitwa nani?
So nataka nimwambie naitwa nani, nishamwambia jina yangu.
Mmenisimamisha mkijua mna tofauti zenu. Ama nyinyi ni watoto wa Nasara hamjui majina zenu?
Mimi naitwa Freddy.
Mimi naitwa Iana.
Hata nilijua tu majina zenu kabla mniambie.
Ah.
Yesu alikuwa Mwafrika.
Acha kucheka mzee hata jamu.
Ai, kwani nisicheke kitu fulani?
I wonder.
Yesu alikuwa Muhindi. Oh, glory, glory, glory. Wewe unataka nini exactly?
Nataka gari kubwa kwanza TX.
Wewe kijana unakaa mwizi unataka nini?
Mimi nataka tu kuomoka.
Sawa sawa, hata nilijua vitu mnataka before mziseme. Haiko lazima mniambie.
Shut up.
Beni mikono juu.
You dey smoke igbo. Jesus. Jesus.
Watu wanataka utajiri na mimi mwenyewe ni maskini, washenzi sana. Na zinafanya. Kuwaibia, kuwaibia.
Game over. Game ishaisha hii.
Nairobi, Nairobi ndio kusurvive.
2 hours later.
Kwani tuko wapi?
Tunaniuliza tuko wapi na hata mimi pia sijui tuko wapi.
I wonder.
Na ni saa ngapi?
Ngoja niangalie kwa tu.
Mama yangu.
Kwani sina dhiang imeenda?
Pia mimi sina.
Oya, kwa nini imehappen?
Oh, pasta.
Ya.
Sasa mimi sijui Kijaluo, nitaongeaje na watu?
Unataka nikufunze nini?
Salamu hivi.
Ukitaka kusalimia mtu unasema Pieri.
Ni salamu ya wakati wote ama?
Ya, wakati wote tu.
2 hours later.
Jesus.
Pieri.
Guo.
Kumbe ni salamu ya ukweli.
Mama yangu. Game over.
Oh. Pieri.
My lord.
Omera. Unatusi nani?
Si makalio yako?
Hapana, ni salamu nimefunzwa tu.
Tomorrow.
Mama yangu.
Nanicheka nalo nilidanganya Pieri ni salamu.
Na nimesota, nitafanya nini? Ah, Yano ndio anakam na kuna deni yangu ya chwani, lazima atanilipa leo.
Ayayaya, huyo ni Samu ako hapo hivyo. Atanidai chwani yake ni ngade.
Ni aje Yano?
Poa sana. Nimepotea.
Niko tu, shughuli ndio mingi.
Ah, juu ashaniona, acha tu nimpange. Usilipi. Huyu. Ah.
Usikisa nilikusaka last month. Nikidhania huko twende kazi.
Kazi gani hiyo?
Kazi ya kuchimba makaburi na ilikuwa inalipa fiti.
Venye nilitoka nikaenda ushago kiasi.
Hiyo ni sawa, otherwise uko fiti.
Niko poa, kujikaza tu maisha ikisonga.
Uko best. Nikipata opportunity nyingine nitakushtua.
Ni sawa.
Lakini kuomoka ni lazima.
Sio ni kawaida tu bro.
Sasa mimi nilikuwa nafika fika hivi huku mbele. Kuangalia fomu ya pilau kwa harusi fulani hapo hivyo.
Ni sawa. Ukipata pilau niwekee kwa mfuko.
Kabaridi.
Yaani msana niweka kwa story mingi ndio nisimulize deni yangu. Hiyo ni fala sana.
Mwenye
Leo nimechelewaje kwenda shule bana. Leo nitapigwa viboko na usingizi asubuhi siwe inashika bana vizuri. Babangu ndio huyo, acha nimwombe lift. Mungu anajua watu wake.
Baba.
Yes.
Habari?
Mzuri sana.
Nimeamka kama nimechelewa. Na penye nimechelewa kuamka kidogo.
Ah, pole pole pole.
Sasa unaona ndio naenda shule sasa mbio mbio. Nilikuwa nasema si unaweza nipea lift.
Unaweza kupea lift?
Niende hivyo.
Wewe ulikuwa hizo miaka zetu vile tulikuwa tunatembea around 40 kilometers.
Sasa ndizi zenyu na kunipea lift.
Tulikuwa tunaenda mpaka hata 100 kilometers.
Ona, sasa kama uliteseka ukitembea 40 kilometers pia mimi niteseke.
Kuna wakati tulikuwa tunaambiwa leo msiende hii shule muende shule fulani. Tunaenda.
Basi kama hivyo pia mimi hasa naacha shule. Unataka nitembee 40 kilometers?
Unaachia mimi. Unafikiri utapata gari kama mimi? Acha.
Si utaniachia hii. Unazeeka.
Wewe.
Hii nitauza.
Hii nikijua naenda kuretire na nauza. Kijana uko na kiburi.
Lift na kwamba lift na hautaki kunipea lift, si ndio?
Tafuta yako.
Utaenda shule basi wewe mwenyewe na hiyo gari yako. Mimi nakwambia nipe lift na hutaki.
Kijana, hii umetoa wapi? Wewe kijana.
Mama yangu, game over.
Ningejua singewahi kuja Nairobi. Uzuri nilikosea sana kunileta huko.
Ai, sasa ungeona wapi ghorofa refu kama hizi?
Ghorofa refu sio issue. Imagine nalipia kwenda choo.
Sasa kulipia 10 bob choo na kufanya ulalamike.
Imagine 10 bob ni kangu mmoja, hiyo ni hasara.
Basi wache kwenda choo. Acha bana.
Si nimeacha. Heri nikule mavi yangu kuliko kulipia choo.
Siwezi enda na wewe, utaniaibisha tu bure.
Siacha nikuaibishe. You really contradicted with me kuzo.
Wewe ishia, wewe ishia. Wewe rudi tu hoja.